Ukiachana na couple ambayo inamhusu Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya kwamba ni couple ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii, lakini tumkumbuke pia kuna couple nyingine ambayo inamhusu Fey, Sister Fey pamoja na kibenteni chake watu wanamuita Holystar. Of course ni moja kati ya couple ambayo kwa Instagram inasumbua kinyama na ina trendi sana sana. Watu wanasema kwamba ni kibenteni kwa sababu inaonekana Holystar ana umri mdogo pamoja na ukimlinganisha na Sister Fey. Sister Fey amekanusha hilo kwamba Holystar sio mdogo kwa sababu anapata raha zote kama mume wake. Na siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo Sister Fey pamoja na Holystar wameamua kufunga ndoa rasmi ili kutambulika kidini zaidi, na wazazi wote wawili wa upande zote mbili walikuwepo, upande wa Holystar pamoja na upande wa Sister Fey, wakiwa wanabariki ndoa hiyo kabisa, kwamba ili watu hawa wawili waweze kuishi vizuri. Of course namzungumzia Sister Fey pamoja na Holystar. Wote wamekuwa na mtazamo mengi, wengine wanasema kwamba Holystar ni mdogo akafanya mtihani wa moko. Wengine wamekuwa na maneno sana Holystar kwamba labda ni kitu gani hivi. Of course Sister Fey mwenyewe amekanusha, anasema kwamba bwana jamaa yule pale yuko vizuri na anampa raha zote kama mume wake na anampenda. Ana Holystar mwenyewe amesema kwamba anamkubali sana Sister Fey, ndio maana ameamua kufunga naye ndoa. Baadhi ya kitu ambacho nimeona acha nikusogezee kwamba rasmi siku ya jana Sister Fey pamoja na Holystar wameamua kufunga ndoa rasmi. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani kitu ilivyokuwa serious, ukiachana na kwamba ilikuwa kiki au nini, kuhusiana na issue ambayo kwamba Sister Fey alikuwa amekamatwa kutokana na kutupia picha za utupu katika ukurasa wake wa Instagram katika mitandao ya kijamii. Amesema hawezi kulizungumzia kwa sasa hivi, lakini atakuja kulizungumzia hilo baadaye. Huyo hapo ndo Sister Fey akiwa na kibenteni chake wanamuita Holystar, wakiwa na vyeti kwa ajili ya ndoa ambayo wamefunga siku ya jana. Una mtazamo gani kuhusiana na hiyo issue? Drop comment yako hapo chini, then kumbuka kusubscribe. Meet you again later in the next video.